UHORO WA KUMAKANIA ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ kwĩna jini ĩraingĩra mburoti mwena wa Embakasi Pipeline ĩta mũndũ mũgima ĩkĩrĩte buibui ya black arabu ĩgacenjia ĩgetua mwana either kairĩtu kana kahĩĩ, akora twana tũgĩthaka akeyendekithĩrĩria kũrĩ ciana icio no intention yake nĩ kũraga ciana through kũmaikia kuma ngoroba igũrũ. Incidents ici ciribotetwo kuma mwena wa PCEA Amazon Area, Kenya Builders, Mission Care, St Bakhita na Kware. Ũhoro ũyũ wa magigi ũrakinyĩire andũ rĩrĩa mũndũ ũmwe arapostire aroria wenye wako Pipeline ati kuna mtoto anarusha watoto wengine kutoka juu kwa ghorofa. Andũ a kuma mĩena ĩyo nĩmarakonfamire atĩ ti story za jaba, ũhoro ũcio nĩ wa ma, ta ũyũ araugire "This is true, alipush kijana wa 10 years from third floor area ya St Bakhita. Mtoto kupelekwa first aid hapo Penda Hospital, by the time ambulance ifike alikuwa ashakata roho. St Bakhita Imara Daima ama? Yes, hiyo ya Imara." Ũyũ ũngĩ nake ara confirm arauga aki it's true, wale tuko PCEA. What's up sister? Yeah, Amazon area. Njiru Jesus, you mean Amazon area where I live? Ũyũ nake arauga nilisikia hii story kwa mama mboga the other day. A family lose two kids. Wadogo ama wakubwa? Grade 2 na 4. Kai woiye. And the kid mwenye alirushwa from the balcony ni wa my friend's colleague and nilisikia hiyo maneno kutoka kwake at the one who pushed the daughter ni kitu amezoea kufanya kwa kila building yenye wanahamia. Hiyo ploti imeshikana na Mission Care ndio mtoto alirushwa, mwenye alijaribu kumuokoa akavunjika mkono. Hiyo ploti iko na butchery hapo na kando kuna mafuta taa. Yeah, ni true. 2 weeks ago alirusha mtoto wa mwaka kutoka rooftop akakufa. After that akashikwa kupelekwa hapo kwa chief but nothing happened. Ai, na kuna siku aliundwa na watu but nilisikia bwana hakutoka hata damu. Watu walisurrender. Jesus Christ. Walisema huyo mtoto eti anarusha watoto wadogo from rooftop na eti akiingia kwa maploti huingia akiwa mtu mkubwa then ana change kuwa mtoto. Eh? Ni long story. Kuna mwenye alianguka kutoka third floor last week akakufa kadem aki. Wapi aki? Huku Paipu. As in Pipeline wapi? Hapa Kenya Builders. Wa last month date 22 nikiwa hosi hapo Mission Care there was a case was brought of the same issue. Walikuwa wanaitisha ambulance ati kuna katoto kasichana ka 3 years kametupwa na mwenzake from fourth floor and the kid died after kufika Mama Lucy. Ndio rumors ilianzia hapo ati ako katoi kila place wanahamia, hiyo ndio tabia yake kurusha watoto wengine kutoka kwa balcony. True, huyo mtoi anakuja anajifanya anacheza na wengine, kumbe ni kasaito. Seriously. Na bado kuma gĩkundi-inĩ kĩngĩ different, ũhoro ũcio no ũra trend. Hi everyone, I hope your Monday started off well. So, I'm not a believer of Mazingaombwe, but yesterday I had something triggering. Mi huyo nikaenda kukatisha sukuma kwa kibanda. Kwa hizo harakati, mwenye kukata mboga anaongea na customer mwingine na lugha yao. Then akachange to Kiswahili. We, anasema huyo customer anamwambia kuna kamtu kanatembea kwa maploti akiwa kama mtoto. Akiingia kwa plot, ana change to mtu mzima, then anachukua watoi hadi rooftop, anawasukuma wakianguka. Then customer mwingine tulikuwa tunangoja naye sukuma, akachip in kwa hiyo story, naye anasema huyo mtu ameonekana Pipeline kwa ploti fulani, akafukuzwa na ati amevaa something like buibui ya black. Sema kushtuka. Na akijua mtoi ako kwa nyumba, anamchukua, anaenda na yeye rooftop. So far ati watoto wanne wamepass around Embakasi. So anyone amesikia hiyo maneno, please confirm.